Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku na kila saa, na kusihi tu endelee kugusa alama ya kengele na kusubscribe pia ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, kuelekea dirisha dogo la usajili la Disemba hii, kumbuka limefunguliwa hiyo jana, na kwa hiyo virabu mbalimbali vinahakikisha kwamba vinaboresha mapungufu ama vinaimarisha vikosi vyao kwa ajili ya michezo pamoja na ligi na michezo mbalimbali ambayo inakwenda kuabiri. Sasa nipo na afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young African ya hapa Ally Kamwe, anathibitisha kuelekea dirisha dogo la usajili, majina gani ama wachezaji gani ambao tayari wameshawasainisha katika klabu yao ya Dar es Salaam Young African. Ally Kamwe, kijiti ni kwako sasa.
E bana, Ally Kamwe hapa, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu Young Africans, mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira barani Afrika. Kuthibitisha, sisi tumeshamaliza mazungumzo na wachezaji wote tunaoongeza kwenye dirisha dogo. Bado kazi tu ya mimi kuwatambulisha. Yaani hicho wanachama wanajua kabisa. Sisi Yanga hatuendi na mihemko. Tunafanya research yetu vizuri, naye na kiongezeka mara fulani. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, hii nakupa wewe peke yako na uwe na kifua.
Asante.
Kuna mchezaji tumemuongeza dirisha dogo. Hiyo siku injinia ananiambia chuma hiki cha kwetu, niliinuka hivi nikamshika mkono. Baba asante baba, umeheshimisha kazi yangu. Yaani niliinuka tu tumekaa hivi. Akanambia unamfahamu fulani? Nikamwambia eh. Andaa namna gani utamtambulisha. Na kweli akachukua simu yake. Huyu hapa.
Shamaliza. Deal done.
Watu wataumia.
Yanga hii ilivyo na mziki bado huyo mtu anakuja.
Ndugu yangu, niliinua kwenye kiti nikamshika mkono injinia nikamwambia baba, umeniheshimisha kazi yangu. Unajua kazi hizi hazihitaji mtu ukiwa unajua mpira, ukienda kutamba unatamba unajua huyu ananiheshimisha. Sasa huyo mtu anayekuja huyu, yani mimi najua kabisa, yani nitaongea na atakiwasha.
Sio unatamba unaenda kupigwa mawe.
Yani mtu kweli kaambia injinia, umeniheshimisha kazi yangu huyu mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu, mtu mwenyewe unajua level yake si kubwa, mimi nilikuwa sina mawazo kama anaweza akacheza Yanga. Aliponitamkia jina nikaona kama utani, akaniambia andaa jinsi gani utamtambulisha. Nikamwambia au nipige naye jogging yule kutoka Jangwani nikatize Dar es Salaam watu wamuone. Tutatesa sana watu. Yaani kama hapana, wewe hizi kwa kodi nyie.
Hata nchi tu. Hujafikia uoga huo.
We hapana.
Hata nchi klabu.
Mnafungua sana kodi siku hizi waandishi, katika vitu mmejaliwa siku hizi mnafungua sana kodi. Yaani nikutajia nchi hapa, mara umeenda kwenye grupu la waandishi wa Afrika kwa mara mara mshamjua mshaandika.
Pattern zinafunguliwa sana. Basi tupeta kwa kanda ukiga Afrika Magharibi, Kaskazini.
Wewe jua tu. Huyo sio atoke hapa. Hatoki hapa Tanzania. Shakusaidia. Sio mtu wa hapa. Ni chuma kutoka nje.
Ni mtu wa nje.
Anakuja na ndege, na ndege
Anacheza ligi ya za Afrika au nje.
na ndege anakuja nayo sio ndege. Ndege kweli kabisa. Kaa kwenye Emirates namna hii. Sio unakaa kwenye ndege unapewa maji ya kunywa tu. Oh, na ndege tulipanda. Wanapita wale nani wale cabin crew wanagawa maji tu. Utasema huko juu kuna joto. Chuma kinakuja na Emirates namna hii kimetulia.
Huyo manake ni hatari, lakini umesema wapo wangapi? Watatu wengine ambao tayari
Sijakwambia idadi. Nimekwambia wachezaji wote ambao tunazungumza nao kwenye dirisha dogo tumeshamaliza.
Wangapi mmeplan kuongeza?
Wewe kaka.
Yaani hata idadi, kwa sababu hata idadi sasa tutafungua kodi kwa idadi.
Wewe tulia kwanza.
Watatu wanafika.
Tulia. Tulia hesabu.
Mbona mmoja umetupa huyo?
Huyo si balaa. Huyo nimeinuka bro, nimeinuka nikamshika engineer hivi kama engineer. Baba hatari.
Kwa mwakani mtu anaweza kala 10.
Bana, niliongea siku moja hapa tulifanya. Nikawaambia jamani, sisi tumepata sare 5, lakini kwa wanaojua mpira hawa watu wajiandae. Kwa sababu sisi tumekuwa tunajitafuta pale juu. Ile ni mechi ya tatu ya pili ya kimashindano. Yaani tumecheza wiki ya wananchi, tukacheza na Azam, ndio ile mechi ya tatu ya mashindano. Yaani mechi serious kweli na watu. Ndio ile mechi tunacheza. Ile Yanga ilikuwa inaonekana siku ile pale, ile ni kama penalty. Lakini watu watunze maneno yangu, watakuja kuaibika. Sasa nawaambia tena.
Mapema.
Tumekaa hapa kwenye ardhi hii, tumekaa hapa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongezea nguvu timu yetu, Sisi focus yetu najua ni kupiga watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio tunaongeza madude makubwa kwa ajili ya huku, unaelewa? Watu wakijichanganya hapa, wakaja na midomodomo yao tena kama ilivyokuwa kipindi kile, 10 zitafika. Hii wala sio utani kaka. Mkono utasoma wa kwanza kipindi cha kwanza, utasoma mkono kipindi cha pili.
Sasa hivi kwa hiyo vipindi vyote.
Yaani tutagawa kipindi cha kwanza mkono, cha pili mkono. Kwa sababu tunaweza tukaamua kipindi cha kwanza ikaanza Mep, Maxi, Azizi, Pacome. Mkono. Kipindi cha pili tukaleta Wamba sasa.
Wakatoka wale.
Tukaleta Wamba.
Maana wako watatu sasa hapo
Hap tukaweka pale. Yaani unachukua una copy una paste mkono mwingine udadadeki.
Hatari sana.
Bana. Sasa hivi cha muhimu ili uepukane na mateso yetu, wewe tuheshimu tu. Tuheshimu sisi kama Yanga, tuheshimu. Ukileta mdomo.
Sasa kama mliwapiga vile wakafukuza labda kocha, mashabiki wakawa wanagombana. Sasa hivi sasa timu watavunja
mpaka wanachama. Watafukuza mpaka wanachama waliowasajili wote. Yaani ukija na utakufyeka raundi ya pili hii utaamini.
Msemaji atafukuzwa.
Ah, yule si unajua yule, yule naye mjanja yule. Ah, ndugu yangu Ahmed mjanja, Ahmed bana mkubali sana. Unajua ameangalia mkataba wao sikajua Januari. Acheki Disemba hapa ile kaenda kwao.
Kalinyuo.
Ameenda kulinyua. Sasa utasikia Utasikia kesho kutwa hapa.
kafanya kama watoto wa Morogoro.
Ah, mitano tena. Ah, mwanangu teknisha.
Bwana mimi Ally Kamwe nikushukuru sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana kwa time yako bwana. Nimefurahi sana kufanya interview na wewe bwana. Mmoja kati ya watu mimi nawakubali.
Niambia hii mic inaitwaje na tofauti yake ni nini hii?
Hii hapa simuona unasoma hapa.
Inaitwaje?
Sinaitwa Lenso.
Lens?
Lenso, yani hii anayotengeneza Dr. Dre. Ndio hii kaleta vifaa vyake kwa ajili ya professional kutumia kama sisi.
Kwa hiyo nyingine sio professional.
Hauwezi. Sasa wewe nani uliona anakoje na mic kama
hii? Ah, kweli sijawahi kuona.
E bana, huyu ni Ally Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa, nikijaribu kuelezea ni namna gani dirisha la usajili dogo la Disemba hii wanakwenda kulifanyia haki kushusha vitu vyuma vyuma. Kama ulivyomsikia mwenyewe ameweza kutabaanisha kwamba kuna vyuma vinashuka, vyuma vikubwa sana ambavyo vinakuja na ndege maalum kabisa kwa ajili ya kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Yanga African. Hii ni Mchomvu TV. Asante sana kwa time yako, umeweza kusikiliza interview hii na Ally Kamwe, na pia nakusihi tuendelee kusubscribe katika channel yako ya Mchomvu TV ili tuweze kukuletea habari moto moto, usipitwe na story ama habari moto moto pamoja na interview mbalimbali. Kumbuka kipindi hiki ni cha usajili, kwa hiyo mambo ni moto. Hii ni Mchomvu TV, karibu.